Umezungumzia swala la madhara makubwa yanayoendelea sasa ya majengo yetu ya shule za sekondari msingi kuungua moto. Jambo hili nataka niseme nasi serikali tumelipokea. Mheshimiwa Mufti, wewe mwenyewe ulikuja ofisini kwangu kueleza namna ambavyo mpata masikitiko makubwa na Waislamu wote walivyopata masikitiko makubwa kwa majengo kadhaa kuungua moto, na ukaeleza tumejitahidi kutafuta namna mzuri ya kujua chanzo, mpaka sasa hatujajua. Ukaeleza shule ya sekondari Kinondoni, ukaeleza moja kati ya shule zilizoko hapa jijini na shule nyingine kama 4 5 zinawaka moto kutoka moja mpaka nyingine. Ni vipi kutoka moja mpaka nyingine? Na zote ni hizi hizi tu, kuna nini? Mheshimiwa Mufti, niseme kama alivyosema Katibu Mkuu kwamba tuliwasiliana na Alhaji Abubakar Kunenge, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, aunde tume ndani ya mkoa wake, kwa sababu matukio haya yameanza kwenye mkoa huu, na tukawapa tahadhari pia wakuu wa mikoa wote walisimamia jambo hili kupitia kamati zao za ulinzi na usalama. Kwa mkoa wa Dar es Salaam ulishaunda tume, na kwa bahati nzuri tume ile ilijumuisha na nyie wenyewe, lakini na vyombo vya serikali, ili wapite kwenye maeneo yote yaliyoungua moto, wafanye mahojiano na yeyote, wapate maelezo ya kina na mfanye uchunguzi wa kina, tujue chanzo ni nini. Tume inaendelea, iko hatua za mwisho kabisa, wanakamilisha kabisa kuiweka vizuri ripoti na wataileta. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mufti, shehe wetu mkuu Tanzania, tutakujulisha na kile tutakachokiona. Kama kulikuwa na dhamira ya mtu binafsi kutaka kuharibu tu majengo katika kutia hasara tu taasisi, hatua kali zitachukuliwa. Hatutasita kuchukua hatua kali kwa yeyote ambaye atabainika amefanya hayo kwa makusudi, yamefanyika hayo kwa njama. Hao wenye njama hiyo tutawachukulia hatua kali. Lakini kama pia kulikuwa na makosa mengine ya mifumo, basi tutafuatilia na tutafanya marekebisho makubwa. Lakini sisi kama serikali jambo hili tumelipokea si vizuri sana, kwa sababu maeneo, majengo mengi yaliyoungua ni ya utoaji elimu, na utoaji elimu hapa nchini unalenga kwa wote. Na hata hizi shule za Kiislamu tunao ndugu zetu wa Kikristo pia wanasoma humo ndani. Hata chuo kikuu chetu akisomea na Waislamu peke yao, hata Wakristo wapo. Kwa ni maeneo ambayo serikali sisi nayo tunatija nayo, kwa sababu ndio maeneo ya kutolea elimu. Na taasisi za dini mmefanya vizuri sana kwenye uwekezaji huu wa kujenga shule kuanzia za chekechea mpaka vyuo vikuu, na kusaidia kupunguza msongamano wa wanafunzi wa vyuo vikuu kwenye vyuo vikuu vya serikali. Tutaendelea kuunga mkono kwenye hili kuanzia uchunguzi mpaka hatua mtakazokuwa mnaendelea nazo, ili kuona namna ya kurejesha huduma za utoaji elimu kwa Watanzania.